Mungu amekuja kujifunua yeye ni nani na asili yake ni nini. Andika Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Amesemaje? Mimi nalikuja kuleta nini? Uzima, kisha watu wana uzima tele. Akasema mwivi, shetani, ibilisi amekuja ili afanyaje? Aibe, alafu auwe, alafu afanyaje? Aharibu. Alikuja kuonesha kwamba yule aliyekuwa anaiba, anaharibu na kuua katika Agano la Kale hakuwa Mungu. Ilikuwa ni influence ya shetani ibilisi. Nature na tabia ya Mungu ni kutoa uzima, watu wawe na uzima tena. Sio Mungu alimwambia nabii Elisha alipotaniwa na wale watoto, huyo nabii kipara huyo, akaamuru dubu wanyama wa walambe, watoto wengi wakauliwa na dubu. Sio Mungu alimwambia nabii Elisha aamuru dubu wakawaue wale watoto wakawale. Nabii Elisha aliutumia upako, alitumia nafasi yake vibaya. Ni kama hivi leo sisi ambao tumepakwa mafuta na Mungu na tumepewa wito kusimamia nafsi za watu, tunaweza tukatumia vibaya upako na nafasi Mungu na mamlaka aliyotupa, tukawaumiza wengine kupitia vinywa vyetu. Watumishi wengi tunaua